Chei majirani ambao mnaniangalia sasa hivi kupitia YouTube channel yetu Crown Media, lakini kwa wewe ambao unanisikiliza kupitia 92.1 Crown FM. Mboni ya Jirani, leo tuko maeneo ya Kigogo hapa ambapo tumeamua kuja kuangalia mazingira mbalimbali. Kama unavyofahamu tuko katika wiki ya afya kitaifa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika mitaa yetu ya Kiswahili, ikiwemo unakuta wapangaji 10 wanatumia choo kimoja, kuna magonjwa ya milipuko, ukizingatia sasa hivi kuna haya mambo ya mvua za hapa na pale. Kwa hiyo tuko na kaka ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana kwa namna ambavyo wanaishi hapa Kigogo, maeneo haya ya Uswahilini. Kaka, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bakari Mteketa.
Bakari, hii ni Kigogo gani?
Huku sio Kigogo. Huku ni Mabibo Ruanga.
Mabibo Ruanga. Kumbe huku ndo Mabibo.
Aha. Wilaya ya Ubungo, kata wilaya ya Ubungo kata ya Mabibo, mtaa unaitwa Matokeo, ila hapa maarufu kama Ruanga kwa Biti Kaenga.
Sawa. Kwa Bichi Kaenga. Nyinyi mnakaa watu wangapi kwenye nyumba na mnatumia choo kimoja, mna vyoo zaidi ya kimoja?
Aha. Basi chochote tunatumia kimoja.
Na mko wapangaji wangapi?
Tupo saba. Nyumba moja, na kila chumba kimoja kina wakazi zaidi ya mmoja wawili.
Mko sawa. Yale mazingira ya chooni huwa yakoje?
Mazingira ndio hivyo hivyo ya Kiswahilini, tunapiga deki asubuhi mpaka kesho tena asubuhi. Tofauti na sehemu zingine useme labda wanafanya usafi mara mbili, na vyoo vyetu ndio hivyo hivyo. Unajua huku Uswahilini.
Magonjwa ya milipuko kama UTI na maradhi mengine.
Hivyo havikosekani. Hivyo Uswahilini sehemu yote havikosekani. Ila tu wenyewe kila mtu na familia yake anajitahidi mwenyewe jinsi ya kujibalance mwenyewe aone anaishi vipi kutokana na mwenyewe na mazingira yake. Lakini useme magonjwa yanakosekana, hiyo uongo, nitakuongopea. Sio magonjwa tu, na mifereji ndio sasa inaleta milipuko hiyo, kwa sababu kama mvua inavyonyesha, mimaji inavyotoka huku juu kuja bondeni huku, asilimia kubwa ndio inatuletea matatizo hayo. Kila mtu atakafungulie choo chake, kila mtu amwage uchafu wake. Ndio maana unakuta kwenye mfereji uchafu kibao umerundikana. Kila mtu anataka ashushe kuja huku kwetu bondeni.
Sasa tuko katika wiki ya afya kitaifa.
Ndio.
Nyinyi mnajikinga vipi kutokana na haya ambayo yanaendelea, na ukizingatia miundombinu ya choo kama hivyo unavyosema, lakini pia mnatumia choo kimoja watu zaidi ya 6.
Ndio.
Mnajikinga vipi? Mnachukua tahadhari gani?
Huku tahadhari kila mtu anachukua mwenyewe anavyoiweza. Kusema kuchukua tahadhari kwa pamoja hapana, labda serikali tu kuna baadhi ya muda wanatupitishia zile dawa za kumwaga chooni kwa ajili ya kuzuia, wenyewe wanasema kuna maradhi sijui ya mlipuko sijui nini, hizo ndo basi. Lakini tahadhari zingine kila mtu anachukua na familia yake na mwanae, hivyo kila mtu anachukua tahadhari yake. Sababu kuna wengine hawana ustaarabu. Wewe unaenda vizuri chooni na maji yako mengi, mwingine anaenda na kikopo kimoja, anataka aoge, afanye haja zake, hiyo hiyo haja ndogo, hiyo kopo moja aache.
Afanye haja kubwa.
Kwa hiyo unayekuja mtu wa pili sasa ndo unatumia maji yako kumsafishia yeye. Mwenyewe ana habari na mwenyewe ndo analizika hivyo. Kwa hiyo inabidi kila mtu anaishi kutokana na hali yake anayoendana nayo.
Asante sana Bakari. Wito wako na ushauri kwa wananchi?
Mimi serikali yangu naiomba ijitahidi kutuangalia sisi wakazi wa mabondeni, isafishe mazingira. Kama hivi tulikuwa na system nzuri ya kusafisha mazingira, lakini sasa hivi zimekufa. Yaani ile serikali kama imetusahau. Ilikuwa kuna system kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi walikuwa wanakuja viongozi kabisa, wanakuja wanaanzia usafi huku chini mpaka huko juu mifereji inapoanzia. Lakini sasa hivi hakuna hiyo system. Yaani hakuna kabisa, ni wewe una mfereji wako utajisafishia mwenyewe, mazingira yako utasafisha mwenyewe, hakuna mtu anayekuchagiza kwamba usafi uwe vipi. Hata huku bondeni takataka kwa mfano za kwenda kutupa, watu wanaona mbali kuchukua huku bondeni kwenda kupeleka juu kwenye gari. Mtu anaona hela analipa lakini takataka apeleki. Anavizia maji kama hivi, mvua imenyesha anamwaga. Tunaona mazingira yote uchafu po hapa hapa.
Sawa, asante sana Bakari.
Nashukuru pia.
Tumekutana na dada hapa, atajitambulisha anaitwa nani, naye atatuambia katika nyumba ambayo anayokaa ya maradhi UTI, maradhi ya milipuko. Kama tulivyosema awali kwamba tuko katika wiki ya afya kitaifa, naye kama mwanamke, unavyojua tena maumbile ya wanawake jinsi yalivyo, atatueleza. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Getruda, natokea Mabibo.
Getruda, hebu niambie nyumbani kwenyu mnakaa watu wangapi na mnatumia choo vyoo vingapi?
Tuna choo na bafu kimoja tu na tuko wapangaji 7.
Namna ambavyo matumizi ya choo yakoje, usafi wa mazingira ya chooni.
Hey, sasa unajua tuko wengi, tuko watu 7, kila mmoja na ustaarabu wake. Kila mmoja yani na alivyo, kila mmoja tumekutana tu tukiwa ukubwani. Kwa watu, yani ndio tunaishi hivyo hivyo. Tunafanya sasa ndio choo kimoja, hatuna jinsi. Tunapambana UTI hivyo hivyo tunapona, tunamshukuru tu Mungu, lakini ndio tunaishi hivyo kwa sababu ni choo kimoja na bafu moja.
Choo ni kimoja tu tunatumia watu saba, wengine wana watoto wadogo. Hatuna jinsi, tunapambana, tuna hali zetu. Watoto kila siku wanaumwa, na sisi sasa wasichana, wanawake, watoto wadogo wanaenda chooni wanakaa muda mrefu, lakini hatuna jinsi, tunapambana tu, lakini ustaarabu bado.
Usafi mnatumia sabuni au mnamwaga tu maji ili mradi, yani kwenye kusafisha choo?
Yaani kama nilivyokuambia, kila mmoja na ustaarabu wake, mwingine anaenda na maji, mwingine anaenda na sabuni, lakini ndio hivyo hivyo. Na sasa ni maji tu kwa kweli.
Na umeshaumwa UTI mara ngapi?
Yaani mpaka hapa nilipofika, yaani hata havihesabiki. Acha watoto mara mbili tunatumia tu sindano, muda mwingine ndio ikiwa kali tutumie tena sindano, mara madawa mpaka tunachoka.
Kwa mwezi unaweza ukaumwa mara ngapi?
Lakini tushazoea.
Na mnachukua tahadhari gani sasa?
Tunafanya hivyo hivyo, sasa tufanye zaidi, ukienda chooni na maji mengi basi. Hasa bwana sio watu wazima, watoto ndio shida. Unakuta bado mtoto mdogo ana miaka miezi miwili anaumwa UTI. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Lakini sasa tutafanya nini? Ndio nyumba zetu za Uswahilini. Hatuna budi ya kufanya maisha ndo kama hivyo.
Huku hakuna ule utaratibu wa kusema wanapita nyumba kwa nyumba kutoa dawa za kusafisha chooni.
Wanapitaga, lakini sasa ndo mtu labda kwa mwezi mara moja. Yaani sasa mara moja vidudu ndio vitakuwa vimeisha. Kwa hiyo inakuwa ngumu, na muda mwingine mtu anaweza akapita watu hawana hela. Kwa hiyo tunaweza tukakata miezi mitatu tujapulizia dawa.
Sawa, ushauri wako kwa jamii na wananchi ambao wanaishi katika mazingira kama haya ambao mnaishi nyinyi?
Yaani jinsi nisemeje kwa kweli. Yaani inabidi tumuombe Mungu na tujitahidi tuwe wasafi. Yaani iko ndio kitu muhimu. Tujitahidi tuwe wasafi na tukienda chooni tubebe maji mengi, pia sabuni, kuna deto zile ambazo zinaua vijidudu mpaka pale tutakaposubiria dawa inapokuja kila mwezi. Lakini tujitahidi sana usafi kwa kweli.
Niko na Mama Aisha hapa ambaye na yeye ana la kwake la kusema, manake ana joto kuhusiana na masuala haya ya mifereji. Bi Mama Aisha, mambo vipi?
Mambo poa, nzuri.
Za hapa. Hebu niambie wewe unakerwa vipi na huu mfereji ukizingatia magonjwa ya milipuko, mvua kama hizi, kuna watu ambao wanafungulia hayo maji taka yanatiririka na ilhali kuna makazi ya watu, watoto wanapita kama hivi. Wewe unazungumziaje hili?
Yaani kiukweli ni kero kubwa sana. Huu mfereji unatuathiri sisi tuliokuwa mwishoni mwa mfereji. Huu mfereji unabeba vitu vingi sana kutoka pembezoni huko juu. Na hususan ikinyesha mvua, wenzetu wa juu wanatupa kila takataka unayoijua inakuja huku. Na aliyakuwa tukiwa huku sisi tunajitahidi kuusafisha huu mfereji, ila hatuonekani kama tunausafisha. Kwa sababu hata leo ungekuta umesafishwa, baada ya siku mbili mvua kunyesha, huu mfereji unajaa taka kama haujasafishwa. Sisi ndo tunaonekana wachafu kwa sababu sisi ndo tuko mwisho wa mfereji, na sisi hatuwezi kumwaga taka zetu hapa zikaonekana hapa, sio kweli. Taka zinazoonekana hapa ni taka zinazotoka wapi? Juu. Lakini tukitaka ushirikiano wetu sisi na mjumbe wetu, mjumbe tushamwambia kero zetu za hapa. Sisi hatuwezi kwenda kuchangisha michango ya kusafisha mfereji, hamna atakayetuelewa. Mjumbe wetu ndio swala hili zima ili anaweza kulisimamia. Tukimwambia anasema watu nikiwachangisha akubali, watu makelele, nachoka. Hasa kama akichoka mjumbe, sisi hatuna jinsi. Kwa hiyo tunasafisha na sisi tunachoka, tunaacha, lakini hii inaathiri sana, mlipuko inatokea hapa. Angalia hususan vyoo kama hivyo unavyoviona. Huo ukitaka kufuatilia mpaka juu kuna mitaro, yani kuna nyumba nyingi. Hivyo hiyo nini mipira yao imeelekea wapi? Kwenye huo mfereji. Yani ikitokea imenyesha mvua hata kidogo, wanazibua vyoo, maji machafu yanapita, wanabwaga mikolokolo, mataka nani, yani taka wanazotumia majumbani wanamwaga. Sasa mvua inaweza ikakata kabla ule uchafu hawajapita. Unakuja unatuama, sisi tunajitahidi kusafisha lakini inakuwa kero. Kero yetu ndio hiyo. Yani kama tunaomba, yani kama mnatusikia na mmekuja kutusikiliza, tunaomba muambie mjumbe wetu awakilishe kwa wenzetu ili jambo tushirikiane. Kwa sababu hii mifereji iko miwili. Kuna ule mkubwa pale. Ule mkubwa ukisafishwa ukifika chini, na imani hakuna kitakachosimama hapa, kitaondoka. Ule mfereji umejaa. Kwa hiyo haya maji hayana pa kwenda, na endapo itakotokea mvua kunyesha, hii nyumba yangu unavyoiona inazingirwa na maji. Maji yanajaa hapa, kule hayaendi, yani mpaka yatakapotoka kule ndo hapa yanafanyaje? Yanaondoka.
Kwa hiyo nyumba na yenyewe inaathirika.
Nyumba inaathirika. Kwa sababu hapa sio sehemu ya kutuama maji. Kama tunashirikiana kufanya usafi, sio sehemu ya kutuama maji. Kwa maana kule kukisafishwa, mtaro ukiwa chini, haya maji yanatiririka. Hakuna maji nyumba itakayoathirika kwa maji, ila kutokana na kuto kushirikiana kwetu ndio inatokea hii adha.
Niko na mjumbe kama ambavyo umeona Mama Aisha amelalamika, amezungumza, lakini mjumbe inabidi atujibu kutokana na kero hii ya mfereji ambayo umekuwa ni kero kubwa sana kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika huu mtaa. Bi mjumbe, heshima yako.
Oh, jamani hamjambo watoto wazuri. Mimi ni mjumbe wa shina namba 4, naitwa Zubeda Msangi Mganyizi. Mimi nakaa hapo juu. Mimi kero ya hapa naijua siku nyingi. Hii kero ya hapa wanavyosema hapa mwagiwi dawa, panamwagiwa dawa. Lakini sasa kuja kupata nani hela hizi zile shilingi 3,000 inakuwa ni kazi. Sasa tumeamua kuwa tutafute vijana ambao wanalipwa serikali za mitaa waje wafanye hii kero hii ya kutoa taka, kuzibua taka.
Kuzibua.
Alafu kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna nani diwani, kuna hawa wajumbe, kuna wajumbe maalum ambao tuligawana, tukasema hii kero tugawane. Na afisa mtendaji wakati mwingine tunakuja, lakini saa nyingine hawa labda wanakuwa haonekani. Tukapanga kuwa wao tutafute vijana, na vijana wako hapa hapa tena walikuwa kule, waje wawe wanatoa wanazibua hizi taka. Na mimi ni vile kulikuwa na mfungo wa Ramadhani, ingebidi mimi niitishe kikao hata kabla ya nyinyi hamjafika, kusudi tuongelee kuhusu hapa, kwa sababu kwa kweli sio mahali pazuri. Mimi mwenyewe ninasema sio mahali pazuri. Sasa ukichangisha hela, naambia kesho, kesho kutwa sina hela nini. Sasa hiyo ndio inaleta nani. Alafu tunamwagia nani dawa. Kuna dawa tunatembelea, mimi mwenyewe naanzia Iringa Baa, nakuja natembelea nyumba zote hizi. Ana hela mtu, hana hela, basi tunamwagilizia dawa. Ndio hicho.
Haya, unawaambia nini wananchi wako?
Mimi nawaambia hivi, kuanzia hii wiki nilikuwa nataka hii wiki hii tuje tufanye mpango wa kuzibua hizi taka. Ndio hicho kilichobaki.
Kwa majina naitwa Ali Stambuli, ni mtaalamu wa afya kutokea taasisi ya Share Development Organization. Nachotaka kuzungumzia ni kwamba asilimia kubwa au na uwezo wa kuliweka kwamba 70% ya magonjwa yanayoisumbua jamii yetu ya Kitanzania leo hii yanatokana na uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira kivipi? Labda nataka nitolee tu mfano mdogo. Mazingira kama haya, watu ambayo wanafungulia maji ya chooni kwenda kwenye mitaro ambayo kazi yake ni kupitisha maji ya mvua. Ili ina athari kubwa kwa sababu yale maji ya chooni yanakuwa yamekonteni vimelea mbalimbali vya magonjwa hususan bakteria. So ile mitaro inajumuisha pipe za DAWASCO au pipe za maji masafi ambayo inakuwa pembezoni au inakatisha kwenye ile mitaro. Zile pipe kuna muda inatokea zinatoboka. Kwa hiyo zinapokuwa zimetoboka, yale maji machafu yanakuwa contaminated na yale maji masafi ya DAWASCO yanapita kwenye bomba. Yanapoenda kwa mtumiaji, ana uwezo, kuna wengine wanasafishia vyombo, kuna wengine wanakunywa moja kwa moja. Kwa hiyo tayari anakuwa kaingiza baadhi ya vimelea au bakteria kwenye mwili wake ambayo inamsababishia kupata magonjwa. Lakini pia nataka nizungumzie UTI imekuwa sugu sana Uswahilini. UTI imekuwa sugu sana Uswahilini kwa sababu kwanza kumekuwa kuna mfumo wa choo kimoja wanashare watu zaidi ya 5 au 7. Kwa ile ni hatari kwa sababu bakteria ambaye anasababisha UTI kitaalam anapatikana kwenye utumbo mkubwa. Kule kwenye utumbo mkubwa anakuwa kama normal flora. Kwa hiyo mtu anapoenda uani, anapojisaidia, yule bakteria pia anatoka. So inapotokea umeflush kile choo, wale bakteria wana asilimia ya kubaki pale sehemu ambayo ni chooni. Kwa hiyo inapotokea mtu mwingine ameingia chooni, anakuwa na possibility kubwa, hususan mwanamke, wale bakteria kuweza kutoka pale kwenye choo kuingia kwenye njia yake ya mkojo ambayo inaenda kumsababishia infection. Kwa hiyo inatakiwa unapoenda kujisaidia chooni, kama mnatumia choo watu wengi, ni vizuri kumwaga maji mengi au kusafisha choo na dawa, kwa sababu kuna bakteria ambao hawafi kwa sabuni. Unaposafisha kwa sabuni, kuna bakteria ambao hawawezi kufa kwa sabuni. Ndio maana kuna dawa special za kufanyaje, za kusafishia vile vyoo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tutunze mazingira, kwa sababu asilimia kubwa ya magonjwa yanayoisumbua jamii yetu leo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira kama nilivyoelezea. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.